Yuko wapi?
Yuko wapi nani? Kwani hicho ndio kilichotutoa ndani? Tumetoka ndani kwa lengo la kwenda kwa mama, kwamba mama ananihitaji mimi na nakuhitaji na wewe, tukayaongelee haya niliyoyakuta humu ndani. Haya, yuko wapi nani tena? Mbona unaniletea mada mpya?
Wewe uliniambia Chi yuko hapa? Sasa nakuulizia yuko wapi kwa maana nimpe maelekezo, sisi tunatoka hapa. Yeye akibaki hapa awe makini maana mtundu yule.
Usiniletee mada mpya. Hapa tumetoka tunasema tunaenda kwa mama, kwamba mama ananihitaji mimi na anakuhitaji wewe, twende tukamalize kwa mama. Sitaki masuala tena mengine hapa ya
Haya sawa. Tuende kwa mama nakuhitaji wewe. Yaani huyu umemfinya mtoto maana ndio kubadilika tena unajifanya umjui.
Jamani wasanii we. Vipi jamani, kwema huko?
Hakuna cha ukwema. Na nishakwambiaga mara ya kwanza kwamba sitaki unipe salamu ya wasanii wiwa. Hapa sio jumba la sanaa. Ushanielewa? Namuulizia Chi. Umemwona kapita hapa?
Chi kiukweli hapana. Sikumuona na sijui ameenda wapi. Mtoto chenyewe hicho sijui kimwanga.
Jamani, mbona mnanichanganya? Tumetoka ndani kwa lengo la kumtafuta Chi hapa. Wewe tumetoka kukubaliana tunaenda kwa mamako. Ah, twende kwa usinichanganye.
Mwanangu, lakini tambua Chi ni mwanangu mimi.
Haya nusu mimi. Mimi kazi yangu kufunga na kufungua, kufunga na kufungua. Si chache Chi mtajua wenyewe wenyewe. Au nimeambiwa wasanii huyo hajanisikia. Au shida hiyo kofia nini? Je, nivae kofia yangu. Wasanii wa we.
Oh, imeleta sitofahamu katika familia mbili. Baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani, hakipikwi hakiri.
Mama Nyangemba. Hey! Mziwanda hapa nimefika mama. Hey! Mama. Inavyoonekana mama ametoka huko.
Unasema nini baba Skola? Yaani wewe ndio unaniambia tuje kwa mama. Halafu sasa hivi tunaambia mama hayupo.
Lakini mama Skola, mimi nashindwa kukuelewa juu ya jambo hili. Jambo hili tushalizungumza, kila kitu wewe unakifahamu. Sasa hapo sichokifahamu wewe ni nini mpaka unanichanganya mimi sasa?
Unajisikia unachokiongea? Yaani wewe umekuja ukamkuta. Ila unavyokuja na mimi ndio kwamba hayupo. Baskola, usicheze na mimi. Hili jambo ni zito, sio kama unavyofikiria. Unanielewa? Hili jambo ni zito, sio kama unavyofikiria.
Lakini sasa kuhusiana na huyu Chi unayemzungumzia wewe, kitu gani ambacho ukifahamu sasa hapo? Ni kitu gani ambacho ukijua wakati unajua kila kitu na wewe mwenyewe ukasema basi sawa mwache aendelee kuishi. Sasa kuna shida gani mpaka tunatoa na huko tunaleta na huko mpaka unashindwa kuelewa kitu gani kinachokufanya ushindwe kuelewa hapo sasa?
Sasa kama nalijua swala la Chi, hapa nimefuata nini?
Unanichanganya. So mwenyewe si tulisema hapana, ile damu yetu tuachane nayo tu. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu Maskola. Wewe nenda nyumbani. Mimi naenda zangu kazini. Na simu yangu inakaribia kuzima chaji. Maana usije ukanipigia tena baadaye sipatikani ukasema labda nimeenda kwa Machi. A a. Nenda nyumbani. Sawa, tutakuja kuzungumza vizuri nikirudi.
Baskola, usinichezee. Usinichezee.
Sasa Maskola, mimi ninakosea nini sasa? Mama hapa hayupo. Wewe unasema sijui tuliokuwa tunazungumza yote yale hujui chochote. Mimi nakosea nini jamani?
Hakuna amani, hakipikwi hakiriki.
Kazini uko kwenye kilanga kitupu. Naenda kubeba mizege saizi. Hata kama ndo engineer utasikia tulete chuma pale, leta shaza pale. Wachina nao lazima kuleta lete katika sawa sawa, lazima kufanya kazi nzito. Leo hii bado nasema tena huko nyumbani nakosa hata amani. Nifanye nini? Ah. Nyangemba na sikenda. Nyangemba. Sikenda kanisani. Mtu anataka suluhu, na mimi natafuta suluhu, hutaki. Haya, suluhu hutaki.
Imeleta sitofahamu katika familia mbili. Baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani, hakipikwi hakiriki. Vita ya kurisi mali imeteka zao akili. Mmoja na imani ya dini, mwingine
Wewe si Chi, mtoto wa mume wangu chumvi nyingi.
Babako anakutafuta muda mrefu. Unafanya nini huku? Aya, haraka twende nyumbani.
Wewe unanijua mimi? Uende na mimi wapi? Kama ungekuwa una upendo na mimi, ungeniongelea vibaya na baba.
Vita ya kurisi mali imeteka zao akili.
Ina maana wakati mimi naongea chumbani na babako ulisikia kila kitu?
Ndiyo, mimi huwa sitetwi. Kama unabisha, nenda kanizungumzie kule. Alafu kirudi nikwambie umesema nini. Sasa nisikilize. Kwako nimekuja kwa jambo moja tu.
Umekuja kwa jambo moja? Jambo gani?
Na baba yangu ana nyumba tatu. Hizo nyumba zote kamlisisha mtoto wako. Sasa nenda kamwambie mume wako, mimi nataka urithi wangu. Yaani inamaanisha nataka nyumba moja kati ya hizo tatu.
Ya kurisi mali imeteka zao akili. Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani.
Umejuaje kama mume wangu ana nyumba tatu na zote amemrithisha mtoto wangu? Mbona nazidi kuchanganyikiwa?
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine
Pole tena pole sana mwanangu kwa mitihani unayopitia kwa wakati huu. Yaani mtoto mdogo wa umri kama huo kusema maneno kama hayo, hii ni hatari. Sasa naamini wahenga walishasema kuwa uyaone, sasa mwanangu unayaona, ndiyo hayo. Labda nikwambie kitu, mimi niseme tu kwamba kuwa na uvumilivu, msubiri mumeo, kaa naye chini, mzungumze, mfikie kamati ambayo ilikuwa sahihi. Sihitaji kwamba muje mkorofishane mkavunja ndoa yenu, rahasha, hilo sitalipenda. Ongeeni, mkifanikisha kuyaweka sawa vizuri, mkishindwa baba yenu ningalipo, njooni tuje kukaa chini tuyatengeneze. Huyo ni mtoto mdogo tu na hana kosa la aina yoyote. Kosa lake huyo baba na mama. Mtoto hii ni haki yake hiyo kuizungumzia. Mwanangu, sikiliza maneno ya baba yako.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, na yote ni kwa sababu naheshimu busara na hekima zako, na ndio maana hata nilipofikwa na haya nikasema nije kwako mzee wangu, nikiamini sitaondoka patupu. Na ni kweli at least moyo wangu umepata nafuu, japo bado naumiza kichwa baba. Yaani naumia kuona kwamba vitu nilivyochuma na mume wangu kwa muda mrefu kwa shida, leo hii kiwepesi tu anakuja mtoto ambaye mimi hata sielewi amepatikana patikana vipi, aje na yeye apewe huo urithi wa mtoto wangu. Iko ndio kitu kinaniuma sana babangu.
Ni kweli tena kweli sana unalolisema, uko sahihi, lakini subiri uje kumsikiliza mumeo atasema nini. Hapo ndipo utapata jibu sahihi. Sasa hivi kuwa na amani mwanangu, sikilize mumeo atakuelekeza kitu gani, utapata majibu. Yule mtoto hana haki zake, lakini ukipata majibu mazuri kwa mumeo, ndiyo wewe utashukwa na nafsi, utakaa sawa.
Basi sawa baba, mimi nashukuru kwa maneno yako yenye busara na hekima ndani yake. Nikuache baba wangu, acha niwahi niende nikaandae chakula.
Asante. Nenda salama.
Ubaki salama pia.
wametangaza vita kubwa duniani. Iwe mchana iwe usiku, vita mura yanatakuja ndotoni.
Yaani shemeji yangu, bora hata nilivyokutana na wewe, maana vitu nilivyovikuta nyumbani kwangu na mambo anayonieleza rafiki yako, yani vinanichanganya kabisa, yani nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea.
Hapo wenyewe anasema bwana mambo hayo. Wewe na mumeo ndiyo mnanichanganya mimi. Sijui mmevyauka, yani mna kobles, mnakula ubongo wangu. Mote oblongata, mnaudonyoa taratibu kama ndege. Taratibu. Hivi kwa nini? Unajua kama mumeo kaja kuniwashia moto mimi kwa sababu yako wewe? Unalijua hilo? Anasema mimi nakutongozea wewe kwa watu na nakutongozea sijui huko mnapohubiri hubiri, huko mnapoimba imba kwaya, mnaacha kuimba kwaya sasa hivi mnaimba mapenzi. Anasema kwamba mimi kazi yangu ni kuadia wewe kweli.
Yaani mimi ndo nimemweleza Kwamba wewe unanitongozea mimi kwa mwanaume.
Ndio.
Kwa nani?
Si kwa huyo pasta wenu, si ndo nani wenu huyo Moses Glee? Ndio ananiambia kanikuta naye tena pale katoka chooni, basi ikawa mizozo, kaja kanifokea, kaja kanisema, kaja kabwata pale kanifanya kama mtoto mdogo. Jamani, kanizalilisha kijinsia.
Unanichanganya, nashindwa nifanye nini jamani. Lakini nimeanza kupata picha baada ya wewe unavyonieleza na vitu nilivyokutana navyo. Nahisi kipindi mimi sipo nyumbani kwangu, kuna mtu alikuwa akiishi kwa kutumia sura yangu mimi.
Mko wawili? Hata mimi hapo sasa naweza kushangaa hapo. Na narudisha kumbukumbu. Unajua kichwa changu mimi kilienda lesi sana. Yule ndugu yangu mimi hajawahi kuja kunifanyia vitu kama hivi. Vya ajabu ajabu, vitu vya kijinga jinga, hajawahi kunifanyia. Ila mimi mwenyewe nashangaa. Imekuweje kuweje? Je, amekutwa na nini? Jamani. Yaani mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria na vitu unavyonieleza. Ni kweli hapo kuna tatizo.
Yaani sielewi hata nafanya nini.
Mimi bado mawazo ninayo. Mimi ni mtoto wa kiume. Ila nawaachia nyinyi kama family. Hebu kaeni chini. Mlifikirie na mlifanye kwa ufasaha kabisa. Mlipambanue. Kwa uwazi na mapana. Sijui umenielewa? Ila mimi nipo. Njia ndogo ndogo, zile njia za uchochoroni, mimi nipo. Katika masuala ya waganga waganga najiamini sana. Unajua mimi sipendi matatizo na maisha yangu. Yaani unavyoona mimi sipendi shida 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 shida. Yaani sipendi kunyanyaswa nyanyaswa. Yaani mimi kama malaika.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini. Mmoja mama yake yupo kijijini, mwingine mama yake amechiri yuko mjini. Wametangaza vita kubwa duniani, iwe mchana iwe usiku, vita muraya natakuja ndotoni.
Mama Skola, nimekusikiliza vizuri mwanangu. Lakini sasa mbona hizi habari zinanichanganya? Unajua hata Skola kwa maelezo yake anasema kwamba wewe ndio ulikuwa una tabia kumfinya mashavu. Sasa unavyoniambia mama ulikuwa haupo nyumbani, nazidi kuchanganyikiwa mwanangu.
Yaani mamangu, naongea hapa na Yesu wangu ananiona. Siwezi kukuongopea mama. Yaani mimi mwenyewe ndio niko nimerudi safari nakutana na hivyo vitu mauzauza. Unaelewa mama? Sasa nikichanganya alivyonieleza mume wangu na hivi vitu unavyonieleza wewe, naanza kupata picha kabisa ya kuamini kwamba nyumbani kwangu wakati mimi nimesafiri kuna mtu alikuwa akiishi kwa kupitia sura yangu. Nilivyoona mama vitu vinazidi, yani vimenizidi pamoja na maombi yangu na kila kitu, lakini nikashindwa kupokea hii hali ya mambo ambayo nakutana nayo. Nikaona peke yangu siwezi. Nikatoka nikaenda kumwelezea baba mchungaji. Nashukuru mama, nilivyoenda kwa baba mchungaji na nilivyotoka imekuwa ni tofauti. Nilienda nikiwa nimebeba mzigo mkubwa sana kichwani mwangu. Lakini baada ya kukaa na baba mchungaji kumwelezea, akanilisha neno, akanilisha neno, akanilisha neno, nikaondoka pale nikiona moyo wangu umetua mama. Mpaka unaona nimepata nguvu ya kuja hapa ni kwa ajili ya nguvu ya baba mchungaji. Amejaribu kuniweka katika maadili ambayo amenifundisha yeye na kuniongoza. Mama, sijui niseme nini mamangu, lakini kiukweli nilikuwa napitia katika wakati mgumu sana ambapo huu ninaopitia sasa tofauti na nilivyokuja, kwa sababu hali ilikuwa naiona ni nzito. Baada ya kuongea na baba mchungaji, alinishauri akaniambia kwa vitu vinavyoendelea nyumbani kwangu, ana uhakika itakuwa si roho za kawaida, ni roho za nguvu za giza. Akasema na hizo haziwezi kuondoka tu hivi hivi kwa sisi kuishia kugombana, kutokuwa na amani. Lazima tuingize amani ndani ya nyumba yetu, tumpokee Mungu na tuamini kwamba kile kitu kitakufa na kushindwa na tutaendelea kuishi kama zamani, ila endapo mume wangu atakuwa upande wangu, yani ataambatana na mimi kwenda kanisani na kufanya ibada na sala za jioni, kuhudhuria vipindi vyote vya sala za toba. Kwa hiyo hapa ndo najaribu kwenda kumweleza mume wangu ili tuweze kufanya hivyo vitu. Kikweli mama, moyo wangu umekuwa siko sawa kabisa.
Kweli kabisa mwanangu, kama umemshirikisha mchungaji, yani kunahitajika maombi. Maombi yanahitajika nyumbani kwenu. Unajua hata mwanangu sasa hivi Baskola kama amechanganyikiwa kabisa, yani simuelewi.
Ndio hivyo mama, mimi naona hapa sasa hivi ni kuacha hizi tofauti zetu, Tumlilie Mungu, naamini kwake hakuna linaloshindikana, kwa sababu hata yeye ametuona sisi ni wanaye na ni watoto wake. Sisi kwake hatuna nguvu zaidi yake. Kwa hiyo tukilia na yeye na imani hivi vitu vyote vitaisha.
Sawa mwanangu, ila tu usisite kwa lolote lile. Njoo mwanangu, nipe taarifa au nipigie simu mamangu. Sawa mama.
Sawa mamangu.
Nikutakie safari njema.
Ubaki salama.
Haya, uwe na amani mwanangu eh?
Amina, amina mama.
Lazima tusimame katika maombi. Nyumba ya mwanangu imeshaingiwa na ibilisi, lazima tusimame katika maombi. Na ninaamini kwa jina la Yesu watashindwa, kwa jina la Yesu. Lazima tusimame na maombi, watashindwa kwa jina la Yesu.
Mamnyori, yaani hapa yenyewe nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Maana nilikuwa nafikiria ni lini tunaweza tukakutana tena. Hivi kwa nini jamani unanifanyia mimi mwenzako vitu kama hivyo? Mimi nakwambia tu hapa na parangana parangana yenyewe. Naweka mageto safi nini kila kitu ili mradi tusipate shida yake kwenye mambo yetu, yenyewe si unaelewa. Itakuwa sometime moja unakuwa unapinduka, ukishapinduka tunaruka rafu, tukisharuka rafu unakuwa unarudi nyumbani. Ila tu mpaka nikamilishe geto.
Mimi nishakwambia wewe kama unanipenda kweli njoo kwetu, kwa sababu sisi kwetu tuna dini sana. Kwa hiyo kama unanipenda njoo kwetu, afu mambo mengine yanaendelea.
Nyumbani sio shida. Unajua baroba king'ang'a chora, yani ni hawa hapa. Nyumbani mimi nitakuja. Lakini sasa unakuta kabla sija pale nyumbani, inataka kwanza wenyewe ushafika magetoni. Unajua uzuri wa yenyewe wanaita chocolate ni kwamba umeilamba kidogo ndio utaona hii chocolate ni tamu. Ila mdada akwambia chocolate tamu, alafu eti ujara. Si unaelewa vizuri? Ah, jamani. Kiru. Sasa hivi mimi chunga jamani nipewe nini? Eh? Kwenye maisha. Nipewe nini jamani?
Bazuka.
Karibu sana.
Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu kompyuta.
Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka kwa i5 tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kibadi zake, mouse. Na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia. Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Tumeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Hauna vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa Mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa Mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu, na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini sisi tuuze bei kubwa? Tunawapa tu bei rahisi kabisa. Umeelewa sijui?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa Mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, leblali kwa leblali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hii.
Aji usiwapige. Haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.